Mimi naitwa Sichone, ni kocha msaidizi wa timu ya Boma FC.
Umepoteza leo kwenye uwanja wa ugenini. Hali ya mchezo wa dakika 90 ilikuwa?
Mchezo ulikuwa mzuri wa kushambuliana kwa pande zote mbili kama mlivyoona, na kama ulivyoona tumepoteza nafasi nyingi kipindi cha kwanza ambazo zilikuwa nafasi za wazi. Washambuliaji wetu hawakuwa makini, ambayo ilipelekea kututoa mchezoni, na wenzetu wamepata nafasi chache ambazo hizo sisi tulizikosa kipindi cha kwanza, wakazitumia wao. Tukaenda kipindi cha kwanza tukiwa tumefungwa 2-1. Kipindi cha pili tulibadilika, tukabadilisha mfumo, tukabadilisha na mbinu ambazo tuliingia nazo, hiyo yote ili kuweza kutafuta matokeo. Nadhani uliona baada ya mashambulizi tuliweza kupata penalti ambayo ilikuwa ni halali kabisa baada ya shambulizi kali golini kwao. Kwa hiyo nashukuru kwa hiki tulichokipata, tunaenda kujipanga kwa mechi ijayo. Siwezi nikawalaumu wachezaji wetu wala wachezaji wangu kwa sababu wamejaribu kufanya kile ambacho tuliwatuma, lakini bahati haikuwa kwetu. Tumekosa nafasi kipindi cha kwanza ambazo tungeweza kuyafanya yawe magoli. Mpaka muda huu tungekuwa tunaongea tumefunga goli 4-2. Kwa hiyo obviously tulipoteza umakini katika goli lao, wenzetu wakatumia nafasi zile walizozipata wakatufunga, na sisi baadaye tumekuja kujirekebisha. Maandalizi yanaenda vizuri na tutarudi hapa hapa tena. Mchezo ujao ni dhidi ya Majimaji. Ni mchezo ambao tunauangalia kwa umakini zaidi. Tunahitaji matokeo, nafasi tuliyopo sio nzuri, nafasi ambayo inatupeleka kushuka daraja. Hivyo lazima tujipange mapema. Ni mechi itakuwa nzuri yenye ufundi mwingi. Tunategemea game ijayo tutaibuka na ushindi.
Shukrani.
Naitwa Amani Josia, mwalimu wa Tunduru Korosho.
Tuambie, leo umepata ushindi katika uwanja wa nyumbani, hali ya mchezo ilikuwaje?
Na tulitegemea ugumu, mchezo ulikuwa ni mgumu. Ni mgumu kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wapinzani wetu tumecheza nao, hii ni mechi ya tatu. Katika mechi mbili tumewafunga zote kule nyumbani kwao. Kwa ugumu huu unatokana na mechi hii nyingine hii ambayo zilizotangulia. Lakini ugumu mwingine wa pili ni kwamba tunacheza na timu iliyoko mkiani. Timu iliyoko mkiani muda wote haina cha kupoteza, maana yake wana throw kila kitu, wanajitoa kwa kila kitu. Kwa hiyo hata maandalizi ya hii mechi kisaikolojia kwa wachezaji wangu niliwaambia kwamba tutegemee kupata mechi ngumu, na kweli tumeipata. Na ugumu mwingine nadhani vijana wetu wamechezewa foro nyingi sana ambazo wakati mwingine zinaua hata nguvu ya upinzani. Foro sio sehemu ya kumiliki mpira, foro sio sehemu ya mchezo. Lakini siwezi kusema excuse hiyo. Excuse ambayo naweza kaitoa ni kwamba ni ugumu wa mechi, lakini zaidi ni pointi tatu.
Umepata matokeo, race ya kutafuta nafasi ya kupanda daraja ipoje na una lipi la kusema?
Kabla ya kupanda daraja nafikiri malengo ni kumaliza katika timu 4 za juu. Na sisi malengo yetu ni kushinda mechi hizi zote zilizobaki, mechi 4 zilizobaki. Tuliwawekea vijana target ya point 18 katika mechi zilizopita, mechi 6. Kwa hiyo tulishashinda mechi ya Lipuli kule away, tumeshinda mechi ya leo. Tunahitaji kushinda mechi 4 zote zilizobaki hapa. Na ndio target yetu sisi. Na target yetu ni kumaliza katika timu 2 za juu na ikiwezekana nafasi ya kwanza. Sisi hatuhitaji kumaliza katika timu 3. Tutamaliza katika hilo nakwambia.
Kwa majina naitwa Sunset Chamanda, ila jina maarufu Muyao.
Umepokeaje matokeo ya leo?
Matokeo ya Tunduru Korosho nimeyapokea vizuri sana, tena vizuri sana kwa furaha yote.
Naitwa Hamisi Saidi Msusa, aka rais wa Wayao. Nimepokea kwa furaha, ndio maana hata leo rais nilivaa suti, nilijua kabisa wana Tunduru wote tunaenda kufanya mambo mazuri. Kama ulivyoona wachezaji wangu wameniwakilisha vizuri, nadhani usajili wetu wa dirisha dogo tumelitendea haki. Yaani Tunduru Korosho saizi pale mbele, yani kiwango chao sio cha kucheza ligi daraja ya pili. Saizi si twende tu daraja ya kwanza afu twende Premier moja kwa moja.
Rashid aka balozi wa Wayao katika kata ya Ruvuma, yani Ruvuma chini wenyewe original Wayao wenyewe ndio tupo katika kata ya Ruvuma.
Ushindi tumepokea vizuri tu kwa kiroho kunjufu, na sisi wana Ruvuma tumekubali kiroho safi kushirikiana na watu Tunduru, tuligawanyika, tupo wote pamoja, yani kiroho safi kabisa kuungana na hii timu. Iko bora kiukweli katika mkoa wetu huu wa Ruvuma.